Wetu wa EWURA toka kanda ya Nyanda Juu Kusini wako hapa. Yupo Karimu Ali ambaye ni meneja wa EWURA Nyanda Juu Kusini na afisa wa huduma kwa mteja Bwana Francis Muhina. Tumezungumza taratibu zile za bili za maji na nini na nini na nini na nini. Sasa tunarejea upande wa pili ambako ndo kwenyewe sasa. Yaani hapo wananchi wanataka sikio hivi, unasikia tu gete kitu imesoma. Kwa maana zile taratibu za ukataji maji, si ndivyo?
Ndio.
Kwa mujibu wa kanuni zenu ambazo mmezitoa, ili mwananchi akatiwe maji, kidogo mmegusia kule, ndio afanye nini?
Kwa mujibu wa kanuni namba 57 kanuni ndogo ya kwanza mpaka ya tano, mtoa huduma kwa maana mamlaka ya maji haruhusiwi kumkatia maji mteja bila kufuata kanuni au hizo taratibu. Mamlaka inatakiwa kuhakikisha hatua zinachukua kwa mteja anayoshindwa kulipa bili au ankara ni za usawa na si za kibaguzi, yani hatakiwi kuleta ubaguzi. Zinatanguliwa na notice. Notice ni ile message unaopewa mwananchi kupitia simu, kwa ile ndiyo notice kwamba unadaiwa kiasi hiki unatakiwa ulipe.
Kama tunakuja huko sasa. Okay.
Kwa ile ni notice. Kwa ikipita iko kipindi tulichosema siku 30, mamlaka ya maji wana haki ya kukukatia huduma ya maji.
Okay.
Mamlaka hazitakiwi kukata maji siku ya Ijumaa. Nisikilize vizuri ndugu mtangazaji.
Wamsikize wenyewe huko, wananzengo wenyewe.
Wananchi, mamlaka hazitakiwi kukata maji siku ya Ijumaa.
Hebu Francis, hebu rudia hapa. Yaani ngoja subiri, ngoja kwa sababu.
Mamlaka,
Yaani mie
wewe si unadaiwa ndugu mtangazaji, si ndio bwana? Hujalipa bili yako. Sasa mamlaka ya maji wamesema leo siku ya 31, lakini siku ya 31 Ijumaa yenyewe ni mchana, kuanzia asubuhi wana haki ya kukatia maji kwa Ijumaa mchana, sawa?
Sawa sawa. Ijumaa.
Jumamosi yote kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, Jumapili na siku za sikukuu unatakiwa ulipe ankara ya maji ndani ya siku 30. Sasa hujalipa siku ya 31. Siku ya 31 ikaangukia Ijumaa. Hiyo Ijumaa yenyewe sasa ni mchana, hawaruhusiwi kukukatia maji. Na Jumamosi, Jumapili na siku za sikukuu.
Hiyo pointi bwana, kama tungeruhusiwa mlango wetu tufungue hapa wananchi waje waone nyewe wataalamu wa EWURA hapa, naona leo mkaondoka na nyingi sana yale. Tuendelee.
Bili inayotolewa na mamlaka ikibainisha kuwa ni notice, inaotosha kuwa ni notice kwa mujibu wa kanuni, yani ile message unaopewa ile ni notice kabisa halali. Kwa ile notice wanaweza kukatia huduma ikiwa hutaweza kuilipa ndani ya siku 30. Kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya kwanza mpaka ya tatu, mamlaka za maji zina wajibu wa kufikia viwango vya huduma vilivyoainishwa kwenye kanuni. Mamlaka za maji ikishindwa kufikia malengo ya viwango vya huduma vilivyoainishwa kwa mujibu wa kanuni, ina wajibu wa kulipa fidia kwa mteja aliyezulika na kushindwa huko kwa viwango vilivyoainishwa. Sawa? Yani mamlaka ya maji. Mamlaka ya maji hapa mkuu ataendelea kufafanua zaidi kwa kina.
Okay.
Kuna malengo yamewekwa kwa mujibu wa kanuni kwamba tutafanya hivi, tutakufungulia, ukiomba maji ndani ya siku 7 tutakufungia, sijui ukifanya hivi hivi na sasa hayo wasipoyafikia kuna fine wanatakiwa wapigwe. Sasa mkuu hapa anapigwa mamlaka ya maji, ila mkuu atafafanua, utaelewa zaidi, alafu mimi nitarudi kwa ajili ya kuzitaja hizo fine.
Apigwe nani? Fine.
Karibu.
Karibu karibu.
Asante sana. Labda nirejee tu pale kwenye ukataji wa maji. Ni kwa nini labda mamlaka haziruhusiwi kukata maji Ijumaa labda saa 6? Lengo la kukata maji sio kumwadhibisha au kumkosesha huduma kwa makusudi mteja. Lengo la kukata maji ni kumkumbusha mteja wajibu wake wa kulipa. Na inawezekana wakafika kutaka kukata, mteja akasema mimi nataka nikalipe. Sasa unapokuwa umekata labda Ijumaa, anaweza akalipa lakini akashindwa kurejeshiwa huduma. Ikumbuke kwamba Jumamosi baadhi ya mamlaka sio siku za kazi, Jumapili sio siku za kazi.
Okay.
Kwa hapa tumeweka kanuni hii kujaribu kuleta umuhimu na kuona kwamba maji sio, hakuna mbadala wa maji, huduma ya.
Ni huduma.
Kwa hiyo tunajaribu kubalance interest za mteja lakini pia haki ya mamlaka kupata pesa yake.
Okay.
Kwa Hakuna kisingizio cha kuto kulipa bili. Lakini ikitokea kwamba hujalipa, basi ukatiwe siku ambazo ukikatiwa una uwezo wa kuilipa na kurejeshewa huduma.
Kwenda kulipa.
Ndio maana tunasema usikate Jumamosi, usikate Jumapili, basi kata Jumatatu mpaka Alhamisi. Lakini ukikata katika siku hizo, maana yake ni kwamba mteja sasa ana uwezo wa kulipa na huduma yake ikarejea. Lakini akikatiwa kwa mfano Jumamosi saa 9 akasema nataka kulipa, anaweza kufika mamlaka akakuta ofisi imefungwa na athari ikawa ni kubwa zaidi. Lakini hatusemi kwamba mteja asilipe, hapana. Tunasema mteja ana wajibu wa kulipa na ana wajibu wa kulipa ndani ya siku 30 tangu amepata bili yake kwenye simu.